Baadhi ya mawakala wanaofanya biashara ya kuwasafirisha Wakenya hadi mataifa ya Uarabuni sasa wamejitenga na masaibu ya Wakenya wanaoteseka wakiwa mataifa hayo. Maejenti hao sasa wakiwalaumu baadhi ya Wakenya wanaoondoka nchini kutafuta ajira kwa masaibu ya kujitakia, huku pia wakiwalaumu mawakala bandia wanaoingilia biashara zao. Na kama anavyotuarifu sasa Ben Kirui, tetesi za mateso hazijawavunja moyo baada ya Wakenya wanaosafiri kufanya kazi Uarabuni.
Kuwa made in the way you can handle hao watu wote huko in
Siku moja baada ya mahojiano ya moja kwa moja kati ya wafanyikazi wa zamani katika taifa ya Saudi Arabia na runinga ya Citizen, baadhi ya maajenti wa Wakenya wanaofanya kazi katika himaya ya milki za Kiarabu wamejitokeza kujitenga na masaibu hayo.
Waache kuenda kwa media kupeana story without evidence. Let them give us the evidences of whatever happened.
Kusema ya kwamba agencies are being given 300,000. That one is a lie. It is fallacy.
We will not shut the whole industry because of 0.005% of the complaints, and they can be able to be sorted out.
Maajenti hao badala yake wakiwalaumu wanaolalamika kuteswa kwa kuwa na tamaa ya pesa zaidi wanapofika huko. Wanasema kuwa inapelekea wao kujipata kwenye mikono ya maajenti walaghai.
We have people from the Middle East who are human traffickers. Serikali yetu imefanya kazi mzuri sana ya kuvet agencies. Agencies wamefuata sheria kabisa.
Kuna wale wanakuanga huko nje wanaanza like kutafuta hao wasichana online, wanakona hizo connection zote.
Wakenya hao ambao wanatambulika kama makemboi kutokana na hatua wanazochukua kutoroka kutoka kwa waajiri wao, wanavunja makubaliano ya kandarasi. Baadhi ya wale ambao wamewasiliana nasi wamekiri kuwa wengi wamechukua mkondo huo wa kutoroka baada ya kuhadaiwa na wenzao kukimbilia kazi zinazolipa vizuri.
Tukikemboi, you cannot. It is not easy. I even have a friend alikemboi na saa hii ako hapa Kenya na ako na mtoto Mwarabu.
Lakini licha ya lawama baada ya lawama, wengi bado wamo njiani kuelekea Saudi Arabia. Tulipatana na wao wakitueleza matumaini kwamba mambo kwao yataenda vyema.
Nilikuwa na hofu mara ya kwanza, nikafifia, lakini nikafika mahali nikasema hapana, mimi mwenyewe naenda kushuhudia. Hata wazazi wamenikataza, nikawaambia achaneni na mimi niende. Hata Kenya hapa nitakufa, wacha niende nikufie huku nirudishwe Kenya. Wakasema ai, huyu mtoto naye leo amekuaje? Nikasema mimi naenda. Na kweli hata leo nimekatazwa kuenda medical, nikasema naenda. Na nimekuja na niko tayari kuenda.
Agent ambaye ananipeleka nimethibitisha kwamba ni agent mzuri, alafu ni agent ambaye ako registered juu kuna marafiki zangu wameenda through hii agent.
Japo maajenti wa kuwapeleka wafanyikazi katika mataifa ya Uarabu wamejitenga na masaibu ya baadhi ya Wakenya Uarabuni, wamekiri kuwepo mianya kwenye sekta hii ambayo serikali inafaa kuziba kama vile maajenti walaghai. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.